Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye makala mapya kabisa, makala ya Kurunzi kwa Jamii. Hiki ni kipindi ambacho kinakuja kwako ili kuweza kusaidia wewe kama mtu wa jamii kuweza kuelewa mada tofauti tofauti ambazo zinahusu jamii. Katika kipindi hiki tunaangalia mada ambazo zitakusaidia pamoja na jamii yako, labda ndugu, jamaa na marafiki, ili kuweza kuelewa Mungu anahitaji nini. Mtu kama wewe binafsi unaweza kujikwamuaje kutoka katika mambo ambayo labda huenda yanakusonga, na utaamkaje kutoka katika mambo haya ili uweze kusonga mbele. Kipindi hiki kitakuwa na misururu ya mada ambazo zitatusaidia kuingia ndani. Na labda unajiuliza kurunzi ni kitu gani? Kurunzi ni kifaa ambacho kinatumika kwa kawaida na wanasayansi kuweza kumulika mambo ambayo kwa kawaida macho ya kawaida hayawezi kuona vizuri. Lakini kwa kutumia kifaa hiki wanaweza kuyatambua na kutafuta jibu na kupata suluhu ya matatizo ambayo yanawasumbua ama wanayowafanyia utafiti. Kwa kipindi hiki tunatumia kurunzi kama neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu linatupatia uwezo na nguvu ya kuona jamii iko na shida ipi, tutatatua kivipi na tutaondokaje ili tuweze kusonga mbele katika maisha yetu. Mimi naye kusimulia mada haya ni Alice Siminyu Muchanji, na siko peke yangu, niko na watu tajika katika jamii ambao watatusaidia ili tuweze kuelewa. Na kwa manufaa tu ya kipindi cha leo, ningependa kuwaletea wageni wetu ambao watatusaidia kuelewa mada ambayo iko mbele yetu. Mkono wangu wa kushoto mwisho kabisa ni mchungaji Abednego Lwandanyi ambaye anafanya kazi kubwa kabisa. Licha ya kuwa mchungaji, yeye ni mwalimu ambaye anafundisha jamii ili kuweza kuelewa Mungu anahitaji nini. Mchungaji Lwandanyi, karibu kwenye kipindi.
Karibu mtazamaji.
Karibu naye ni dada ambaye pia ni mchungaji, anaendelea na shughuli za masomo, lakini anaendelea kutusaidia ili tuweze kuelewa mada hizi na kutusongesha mbele na kuangalia ramani yetu iko vipi. Si mwingine bali ni dada Esther Kamau. Karibu kwenye kipindi.
Asante, nashukuru.
Karibu naye ni mwalimu wa shule ya upili, lakini kwa minajili ya kipindi yuko hapa kwa ajili ya kutuelimisha. Si mwingine bali ni mwalimu Bosire Momanyi.
Hujambo mtazamaji.
Karibu sana. Na wewe ambaye ni mtazamaji wetu, tunakukaribisha katika njia ya kipekee uweze kujumuika pamoja nasi, ujifunze pamoja nasi, na tunaamini mwisho ya haya yote utaweza kufaidika na hata kumsaidia yule ambaye hajaweza kujua ni nini ambacho kinaweza kumsaidia ili aweze kusonga mbele katika maisha yake ya jamii. Karibu sana kwenye kipindi. Mada ya siku ya leo haswa tunazungumzia juu ya nafasi ya Mungu katika jamii ama familia. Wakati mwingine familia ama watu wawili wanapojumuika pamoja na kutengeneza familia, msingi haswa wa hizo familia ukiutafuta vizuri hauupati. Lakini tunataka tuangalie Mungu anahitaji nini kutoka kwetu kama wanadamu na mpango wake juu ya familia. Na wageni wetu siku ya leo watatusaidia ili tuweze kuelewa. Karibu sana. Na ningependa tu moja kwa moja kuanza na mchungaji kwa sababu hii ni kazi ambayo anafanya kwa muda. Mchungaji ananiambia amefunga harusi kadhaa. Ndoa nyingi, yeye anawapata vijana, anawashauri, anawaelekeza. Nafasi ya Mungu katika jamii ni ipi ama familia?
Asante dada Alice, nataka kusema kwamba familia ni chombo muhimu sana na ni sehemu muhimu sana katika nchi na katika kanisa na katika vyombo vyote. Katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza katika Biblia ambayo tumesema kurunzi, ambaye ndio telescope inayopima na kuangalia tupo wapi, tunaenda wapi, tumefika wapi. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Dunia ilikuwa bila umbo na tubu. Hapo Biblia inasema kwamba in the beginning Mungu aliumba ulimwengu huu. Ilikuwa bure. Hatukuwa na ng'ombe, hatukuwa na watu. Akaendelea kuumba, na fungu la 28, tusome fungu la 26, inasema kisha Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na wa kufugwa duniani yote, na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Naam, kwa mfano wake Mungu aliumba mwanamume na mwanamke. Ukitembea katika ulimwengu wote, dada yetu Alice, utaona kwamba kuna watu wawili tu. Either you meet a woman or a man.
Mwanamke ama mwanaume.
Na Biblia inasema kwamba ina confirm kwamba Mungu aliumba hawa wawili. Na hiyo ndio mwanzo wa familia katika maandiko matakatifu. Ukimwondoa Mungu, hakuna viumbe, hakuna watu, hakuna chochote.
Hakuna familia.
Kwa hivyo yeye ndiye ana standard. Yeye ndiye anajua.
Unahitaji nini, wakati gani? Ndio unaona kuna majira, kuna wakati. Na katika fungu hilo la 28 ikasema kwamba Mungu akawabariki na kuambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kumiliki, mtawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitambaacho duniani. Kwa hivyo mwanzo wa familia unaanza na Mungu. Aliumba, na mwisho alipokuwa ameumba miti, wanyama na kila kitu, aliumba mtu na akaumba kwa sura yake na akaumba watu wawili. Hapo ndio mwanzo wa familia. So Mungu na familia ni watu ambao huwezi kuwatenganisha. Ukiwatenganisha basi ndio unaona tafuruku katika ulimwengu. Machozi, watu wanauana, kuna vita, silaha zinatengenezwa na kuna magonjwa. Haya mambo yote ni matokeo kidogo ambayo tutazungumzia katika kipindi hiki. Kwa nini haya yote? Ni nani amekosea? Asante.
Dada Esther, wewe pia ni mchungaji. Mungu anatambua familia?
Nataka kusema ya kwamba Mungu anaitambua familia sana kwa sababu yeye mwenyewe ndiye mwanzilishi wake. Hatungejua ya kwamba kuna jambo linaloitwa ndoa kama Mungu mwenyewe hangeianzisha. Na tukapata ya kwamba aliuanzisha katika mpango na utaratibu wake. Na jambo ambalo ningependa pia kusema ni ya kwamba ukiuliza wajenzi wa nyumba, watakuambia vizuri sana ya kwamba nyumba inadumu kutegemea na msingi uliowekwa.
Msingi.
Kwa hivyo wakati ambapo tunazungumzia ndoa, tunajua ya kwamba ni jambo ambalo linafaa kuweza kudumu kwa sababu msingi wake ni Mungu mwenyewe. Na jambo hili la kuweza kuanzisha ndoa, tunapata ya kwamba kuna mahali ama pahali ambapo huwa tunafika sisi kama wanandoa na tunapoteza ramani katika maisha. Maana tunamwacha yeye aliye chemichemi ya uzima, aliye mwanzilishi wa hiyo ndoa, na tunaanza shughuli zetu sisi wenyewe bila kumhusisha. Na wakati ambapo tunafanya mambo hayo, unapata ya kwamba wakati mwingine tunaenda na mpaka tunafika kiwango cha kulemewa. Wakati tunapolemewa ndio tunaanza kuuliza ni nini inaendelea, kwani ni nini nimefanya?
Nini kinaendelea?
Lakini ukisoma maandiko ya fungu hili ambalo liko katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 7 aya ni ya 23. Mungu wetu anasema ya kwamba lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru mupate kufanikiwa. Kumbe tutakapoenenda katika njia zote ambazo Mungu ametuamuru, kumbe tutafanikiwa.
Tunapata mafanikio.
Kwa sababu yeye anajua changamoto za ndoa, yeye anajua kila kitu ambacho huenda tukapitia. Lakini anasema ya kwamba kama mtanisikiliza mtafanikiwa katika ndoa. Lakini ukifika 24 inaleta shida kidogo, maana anasema ya kwamba lakini hawakusikiliza. Niliposema ya kwamba waniangalie mimi kama mwanzilishi wa ndoa, hawakunisikiliza. Lakini mbali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya wakaenda nyuma na wala si mbele. Kitu ambacho nataka kusema ni ya kwamba si kumaanisha ya kwamba wale watu ambao wanamhusisha Mungu katika ndoa zao hawapati shida. Sio hivyo tunamaanisha. Jambo tunalomaanisha ni kwamba tunapopata, angalia wakati wanafunzi wa Yesu Kristo walipata shida katika wakati walipokuwa baharini wakitembea na chombo kile. Walipokuwa, si ya kwamba upepo haukuja, si ya kwamba bahari haikuchafuka, ilichafuka na Yesu alikuwa ndani. Lakini kitu ambacho kinajalisha ni kwamba kulikuwa na yule ambaye alishughulikia hiyo dhoruba, alikuweko. Kwa hivyo si ya kwamba hatutapata matatizo katika ndoa zetu wakati tumemhusisha Mungu, lakini jibu ni kwamba yeye mwenyewe atatusaidia kushughulikia shida ambazo zinatupata, na baadaye tunatokea pande ile, tunafika ng'ambo ile, wakati ambapo bado tumeshikamana kulingana na mwanzo alivyotenda.
Mwalimu Bosire, unapomulika kurunzi yako, unaona kwamba Mungu ana mpango, ana pattern, ana design ama amechora ratiba vile tunafaa kuanzisha familia?
Nashukuru sana mtazamaji. Kabla ya Mungu kusema kwamba vitu vyote alivyoviumba ni vizuri, aliangalia sana, akaumba miti, akaumba maji, akaumba samaki, akaumba hata akaumba wanyama ambao pia wanatembea.
Na kiwango hicho chote alipokuwa anaangalia anasema hivi vitu ni vizuri. Lakini baada ya kupata mwanadamu akaamua kusema ya kwamba sasa vitu vyote nilivyoviumba ni vizuri sana. Kwa hivyo ukamilifu wa uzuri wa Mungu ni kuwepo kwa wanadamu.
Wanadamu.
Jamii kuwepo ndio iliyoweza kutosheleza maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Sasa Biblia inatushauri kwamba katika maumbile haya tuna sehemu tatu. Kuna sehemu tatu ambayo inashughulikiwa katika kitabu cha Wakolosai kwamba tuna sura ya 3 inazungumzia kwamba katika familia ambazo Mungu alikusudia ziwepo ni kwamba kutakuwa na baba, kutakuwa na mama na kutakuwa na watoto.
Watoto.
Hao watu watatu ni wa muhimu sana. Sasa ndio alitoa amri ya kusema ya kwamba sasa ninyi zaeni, mkaongezeke, mkaijaze dunia.
Dunia.
Usipoelewa mambo hayo matatu utapotea. Mungu amerudia mambo hayo baada ya gharika katika kitabu cha Mwanzo 9:1. Tena anarudia jambo hilo hilo, maana sasa watu waliokuwepo, jamii zilizokuwepo ziliweza zimeangamia, watu wamebaki 8 peke yake.
Zilikuwa kuangamizwa.
Akaja akaambia wale waliobaki kwamba akatumia neno lile lile kwamba sasa ninyi zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Mungu amekuwa na makusudi ya kwamba jamii siweze kuongezeka. Watu wengine wanachukia majirani, watu wengine wapendani kwa mandugu, lakini sasa tukiona kwamba ni kusudi la Mungu kwamba watu waongezeke, ni kwamba watu waishi katika dunia. Sasa ni vizuri kila mmoja afahamu kwamba chanzo cha uwepo wa watu na jamii ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Na kuna mambo mawili ya muhimu katika maisha ya mwanadamu: kufahamu kwa nini niliumbwa, kwa nini niliumbwa. Kwa hivyo ukiangalia katika somo la kwanza Mungu aliyopatia wanadamu ni kwamba tuliumbwa tupanue jamii. Ni muhimu kabisa kujua hiyo. Ya pili ni ya kwamba watu wale waweze kuwa watu wa kuongeza hata maarifa, fruitfulness, yani uzao sio kuzaa tu watoto, ni kuzaa mawazo, kuzaa maendeleo, vitu kama hiyo. Kwa hiyo mambo haya yanazaliwa katika familia.
Mchungaji, wakati mwingine tunapoendelea katika mjadala huu ni kwamba labda mtazamaji anajiuliza swali. Ikiwa Mungu anatambua familia, labda alikuwa na muundo ambao alitaka familia ikae. Labda utuchoree picha ya Mungu haswa alitaka familia ikae vipi?
Katika neno la Mungu kama katika Mwanzo, ukisoma Mwanzo 2 fungu la 20 fungu Mwanzo 2:18 inasema, Mwanzo 2:18 inasema, kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanamume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Fungu la 24 inasema, ndivyo maana mwanamume humwacha baba yake na mama yake akaambatana na mkewe, nao wawili huwa mwili mmoja. Kwa hivyo katika mpango wa Mungu ni kwamba Mungu anafurahi sana wakati ambapo mimi, wewe mtazamaji, unapokuwa na familia. Jamii, hapo ndio Mungu huabudiwa. Mungu huabudiwa jamii, na familia inatokea kwa utukufu wa Mungu. Mtu yote ambaye anaoa mwanamke au unapooa mwanamke, unapoanza familia, unaanza kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Commitment yako ya kwanza as a family ni kwa Mungu. Alafu ile kujitoa kwako ya mara ya pili ni kwa mume wako ama kwa mke wako. Mungu anataka mtu awe na mke mmoja na mume mmoja. Na anataka kama baraka zake vile zilivyo kwamba tupate familia. Na katika familia hiyo unaposoma kitabu cha Zaburi 127, nataka nisome kwa sababu tunazungumzia mambo ya Mungu. Katika hiyo sehemu inasema kwamba Mungu asipoulinda mji, Mungu asipokuwepo katika familia, Biblia inasema kwamba ile shughuli zote tunafanya ni za bure. Psalms 127 verse 1 to 3 inasema Mungu asipoulinda mji. Unajua watu mtu anasema kwamba mimi niko na pesa, niko na umbwa, Niko na nyumba, niko na kufuli, niko na ukuta, na nimesoma
Nimezungusha.
Na electrical.
na iko na kila kitu. Lakini ujue kwamba hiyo yote ni sawa. Lakini Mungu anataka umtambue katika familia yake. Mungu anataka ibada, uwe na ibada.
Katika familia.
Asubuhi ukiamka, piga magoti, mwambie Mungu asante. Jioni ukilala, Mungu asante. Ule mke ulio nayo ni Mungu alimuumba. Wale watoto ulio nao ni Mungu aliwaumba. Wewe hata hukujua leo hii mnapokuwa pamoja mama atakuwa na mzigo. Wewe hukujua. Wakati unaona tu anaanza kutema tema mate, unaanza kumuuliza kuna nini? Unaanza kuona kuna dalili hapa ya mabadiliko. Mungu ndiye anajua kwamba anaweza kuunganisha so cells na zinakuwa mtu. Huwezi kwenda mtoni ukachukua matope ukaweka kichwa ukaweka mikono alafu ukasema ni mtoto. Kwa hivyo Mungu anataka ibada katika familia. Ibada ni kumshukuru Mungu katika maisha, kula, kunywa, katika mambo ya watoto kusoma, lazima tuweke mbele za Mungu. Na hiyo ndio mpango anahitaji. Sijui vile ambavyo ndugu Bosire anafikiria juu ya jambo hilo.
Kabla ndugu Bosire hajakuja, ningependa tu dada Esther atusaidie kuangalia jinsi familia zinavyoishi kwa sasa. Unaona kama kwamba huo muundo ambao Mungu alikusudia kwamba uwe katika familia upo ama haupo?
Unajua tunaambiwa ya kwamba aliye na macho haambiwi tazama. Na ukiangalia jinsi ambavyo dunia ilivyo katika wakati huu ama wakati wa sasa, utaelewa vizuri sana ya kwamba tulishapoteza mwelekeo kitambo.
Tumepoteza dira kabisa.
Yaani dira imeenda. Ule mpango wa Mungu katika familia haupo tena. Ndio maana unasikia ya kwamba kila sehemu katika pembe nne za ulimwengu ni kilio, na kilio chenyewe ni cha familia. Ukifungulia vyombo vya habari hivi, matatizo unayoyapata ya familia ni ya ajabu sana.
Matatizo tu.
Kila siku kunapopambazuka watu wanafanya mambo makubwa na mambo maajabu kuhusu jamii zao. Ni kwa sababu kuna mahali ambapo tulipotezea mwelekeo, na sasa kuliko tuweze kurudi mahali tuliangukia, tunazidi kutapatapa katika sehemu na mambo ambayo hayatusaidii. Ukisoma katika kitabu cha Luka 6 aya ya 46, Mungu wetu anauliza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi niyasemayo? Maana unaposikiliza vilio vingi unapata ya kwamba watu wanahangaika kwa sababu ya jamii, unapata ya kwamba watu wanateseka, na huenda ukiangalia utapata kuna mashirika ambayo yamejitokeza wakisema ya kwamba tunataka kusuluhisha mambo ya kifamilia, lakini ukweli ni kwamba suluhu ya familia haitatoka mahali pengine, ni kwa Mungu mwenyewe aliyeanzisha. Na ndio maana sasa katika fungu hili anasema ya kwamba mbona mnaniita Bwana Bwana, na walakini yale ninayosema mutende hamufanyi nini?
Hamfanyi.
Hamuyatendi. Wakati ambapo mambo yameharibika mnaanza kulia. Kwa hivyo ni lazima kwanza tuchunguze ni wapi hapo shida iliingilia.
Kwa hivyo tunakubaliana kwamba kabisa Mungu makusudio yake ni mazuri sana. Kwamba familia iwepo, akaichorea ramani ama akaipatia ile picha ambayo inafaa kukaa. Lakini vile familia inavyoanza na kusonga mbele, na mnakubaliana nami kwamba dhambi inapoingia ile picha inaanza kupotea, ni kama unaiona lakini huioni vizuri.
Yeah.
Na dada Esther ametukumbusha kwamba hata vyombo vya habari vinatukumbusha kwamba kuna mahali ambapo jamii imeenda mrama.
Kombo.
Picha ya Mungu ilipotelea wapi, mwalimu?
Sasa Warumi 6:23 inasema watu wote wameweza kuanguka na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Siri ya ushindi inatokea katika kumweka Mungu kwanza. Biblia, nafikiri nitasoma hiyo katika Mathayo 6:33. Inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Zidishiwa.
Swali ni kwamba wewe unataka furaha, mtafute Mungu kwanza.
Kwanza.
Wewe unataka amani, mtafute Mungu kwanza. Wewe unataka ufanisi, unatafuta Mungu kwanza. Unataka mali, tafuteni Mungu kwanza.
Kwanza.
Unataka nyumba kubwa, tafuteni Mungu kwanza. Unataka gari, unataka watoto, unahitaji kuweka Mungu kwanza.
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 Kusambaratika kwa familia ni kwa sababu watu wengine wameweka waganga kwanza.
Katika hiyo hiyo mada ya kusema kwamba hiyo ni changamoto kubwa sana. Ningependa tuende mapumziko mafupi, kisha tuangalie hapo hapo kwa kuporomoka kwa watu kuanza kutafuta njia mbalimbali za kusuluhisha. Na wewe mtazamaji, najua kwamba labda uko katika kiatu hicho hicho cha kutafuta suluhu ya jamii. Suluhu iko katika neno la Mungu. Usiondoke, tunaenda mapumzikoni muda mfupi, tutarejea baadaye. Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na Kurunzi ya Jamii, kipindi ambacho kinakuletea mada tofauti tofauti ambazo zinahusu familia. Mada ya leo inazungumzia juu ya nafasi ya Mungu katika jamii. Na kabla hatujaenda katika mapumziko mafupi, tulikuwa tunaangalia, je, watu wamepotoka vipi? Picha ya Mungu ilipotelea wapi katika familia? Na watu wanaanza kutafuta vitu ambavyo vitawasaidia ili waweze kufanya familia ama jamii iwe mahali pazuri ambapo panaishi. Na mwalimu, ulikuwa unazungumzia juu ya watu hata kutafuta waganga.
Amen. Sasa mtazamaji, nilisema kwamba ukiutafuta ufalme wa Mungu kwanza, uweze kutangulisha huo katika jamii, utafaulu sana.
Kwanza
Sasa tukasema kwamba watu kuporomoka katika jamii, watoto kuharibika, watu wengine wanakufa mapema, magonjwa mengine yasiyojulikana katika jamii, watu kupigana na kuuana, ni kwa sababu wametangulisha vitu vingine. Nikasema mfano wa wengine wanatangulisha waganga. Kwa hivyo mtu anataka kunadi familia yake vizuri kwa kutumia waganga ambao wanatumia nguvu za giza.
Za giza.
Wengine wanatumia tamaduni zao. Mtu anatafuta tamaduni ambazo hazina uhusiano na Mwenyezi Mungu ili kulainisha familia yake. Wengine wanatumia hata elimu kwamba sasa nafikiri nikisoma sana nafikiri familia yangu itakuwa salama.
Itakuwa salama.
Mwingine anatafutia mwanasaikolojia kwa sababu pengine amesoma kabisa, ako na usanifu katika mambo ya kuzungumzia na kuelekeza. Sasa hapo ndio anaenda mke na bwana kwenda kutafuta mahusia, lakini mahusia ya kweli yanatoka katika neema ya Mwenyezi Mungu na neno lake.
Kweli.
Mungu hajawahi kupoteza dira. Sisi ndio tunapoteza dira.
Tumeweka dira.
Wakati ilipotea mwanzo na akapambana, alikuja kufufua tena, na kila wakati amekuwa akifufua. Hata Yesu kuja hapa ni kwa sababu anataka kufufua. Katika sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa amesema ni kwa sababu gani hata alimuita Abrahamu. Nataka kusoma tu hiyo aya peke yake. Inasema, nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe, hiyo ndio pointi kubwa, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Kweli.
Mungu amekuwa akitafuta mbinu za kubariki jamaa. Jamaa ndio jamii tunazungumzia. Jamaa zote zitabarikiwa. Hii ukiwa unatoka katika jamii aina yote, uwe mzungu uwe muhindi, hii inakuhusu.
Unakuhusu.
Katika mtu, kila mtu anabarikiwa kwa sababu hilo ndio kusudi la Mwenyezi Mungu. Lakini tushirikishwe katika hii, ni lazima tuweze kumtangulisha Mwenyezi Mungu kwanza.
Mungu kwanza. Dada Esther, picha ilipotelea wapi?
Kuna mambo mengi sana ambayo yamefanya tupoteze dira kamili ya ndoa ama katika jamii. Jambo la kwanza ni hili tunalolizungumzia ya kwamba hatumtangulizi Mungu katika mambo yetu, na unapata ya kwamba tangu mwanzo jinsi ulivyoanzisha. Unajua Mungu wetu ni wa ajabu sana kwa sababu huwa halazimishi jambo. Huwa anajua kweli kwamba hili jambo ambalo unataka kulichagua si bora, lakini hapendi kulazimisha kwamba lazima akutoe hapo. Anasema ya kwamba mbele yako nimeweka mauti na uzima. Mbele yako nimeweka nini? Mema na mabaya. Yaani ni ile hali ambayo wewe mwenyewe utachagua.
Anakupea uhuru wa kufanya uamuzi.
Uhuru wa kuchagua ama uhuru wa kufanya maamuzi. Na anasema ya kwamba ukisoma Yeremia 22:13 anasema ole wake aijengae nyumba yake kwa uovu na vyumba vyake kwa udhalimu. Yaani anasema ole wake. Unajua hili jina linapotajwa ole ni majuto. Nasema kwamba ole wake aijengae nyumba yake kwa nini? Kwa uovu. Mara nyingi utapata ya kwamba tunaanza kujenga nyumba zetu katika uovu.
Kweli.
Ebu angalia ndoa za siku hizi jinsi zinavyoanzishwa. Unapata ya kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanyika.
Unapata ya kwamba huyu kijana ametamani yule msichana, huyo msichana amemkataa, anaenda anatafuta mbinu zake tu za ajabu ajabu, wanakuja wanaungana pamoja. Lakini unapata ya kwamba si kwa mpango wa Mungu, si kwa mpango ulio bora. Unapata ya kwamba katika hiyo ndoa, unajua wakati Mungu anapoanzisha, tunaambiwa ya kwamba, ama sisi wenyewe tunajua ya kwamba Mungu alipoumba mtoto ndani ya tumbo ya mama yake, mtoto anapozaliwa ni jukumu sasa la wazazi, wamepewa hayo mamlaka na Mungu kuendelesha, yani kuendelesha
Kumkuza yule mtoto.
kumuumba, kutena, kumkuza vizuri, mambo kama hayo. Lakini unapata ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanafanyika hapa katikati, kwa sababu utapata ya kwamba watu wanaanzisha ndoa hawana baraka yoyote kutoka kwa Mungu, hawana baraka ya mzazi ambayo tunaambiwa ya kwamba ni Mungu katika nafasi ya pili, hawana baraka ya mtu yoyote. Kwa hivyo wanapoanza, ndio sasa Yeremia anasema ole wake aijengae nyumba yake kwa nini? Kwa uovu.
Kwa uovu.
Maana anapoanza, anaanza katika uovu na si rahisi amalizie vizuri. Ataanza katika uovu, ataendelesha katika uovu na hata atamalizia katika uovu.
Katika uovu, hata katika uovu. Mchungaji, misingi ambayo ndoa zimeanzishwa, misingi mibaya. Endelea kutupatia picha ya misingi hii. Labda tuko katika ndoa lakini hatujui tuko katika msingi mbaya.
Asante. Nilikuwa nasema kwamba kuna mifano nyingi katika ulimwengu, hata katika nchi yetu hii unapata kwamba mtu anaua mtoto wa mtu eti kwa sababu amekataa upendo. Na tunasema kwamba ni kwa sababu watoto wetu hata hawajafundishwa maana ya ndoa. Kwa hivyo wanatumia nguvu, wengine wanatumia pesa kulazimisha to influence relationship.
Mapenzi.
Na kwa hivyo Biblia inasema kwamba tukitii sauti ya Mungu na tukitii mapenzi yake, hiyo ndio msingi. There is no gambling here. Hakuna njia ya kubahatisha. You either have it or you don't have it.
Bahati nasibu.
Kwa hivyo ukisoma fungu la 15 katika hiyo 28 Deuteronomy inasema ina maneno pia inasema kwamba 15 fungu la 15 inasema, lakini kama hamutaitii sauti ya Mwenyezi Mungu Mungu wenu, au msipokuwa waangalifu kutekeleza amri zake zote na masharti ninayowaamuru leo, basi mtapatwa na laana hizo zote. Na Biblia inasema kwamba tutakuwa na magonjwa, tutakuwa na vita, kutakuwa na chuki, huwezi kutembea usiku. Katika ulimwengu ukiangalia kote ulimwenguni, from north to south, hakuna amani, magonjwa, mifurikano, divorce. The problem is not anything else. Ni kwa sababu watu wameacha ile misingi ya baraka.
Misingi.
It is very simple, lakini hiyo ndio muhimu. Ni kama watu wengine wanasema, mimi nimesoma sana, lakini huwezi kusoma kupita Mungu. Hata ukisoma sana huwezi kutengeneza nyota moja. Hizi nyota za juu huwezi kutengeneza nyota moja.
Ongeza nyota moja.
Unaona? You cannot create. Hata ile ugali ngano tunakula huwezi kucreate, hata sukuma. Wewe ukubali kwamba wewe ni kiumbe na ndoa yako lazima irevolve katika obedience. Haya ndio matumaini yangu mtazamaji, kwamba sasa kuna njia mpya ya kuanza safari.
Kutii.
Usikate tamaa. Usiwe na hofu. Kila kitu kina mwanzo na kila kitu kinaweza kuanza. Mambo mazuri yanaweza kuanza na yanaanza tu na utiifu katika neno la Mungu.
Amina. Tunashukuru mchungaji kwa maneno hayo mazuri ambayo yanatusaidia kuelimika. Mwalimu Bosire, mara nyingi unatoa usia kwa vijana na bado tuko tu pale pale kwa misingi. Vijana wetu, misingi ambayo wanaweka ama wale watu ambao wanatarajia kuingia katika ndoa, misingi ambayo wanaweka inaleta athari katika ndoa. Ni vipi mtu atatafuta njia na ajue kwamba hii ndio njia ambayo inafaa na inafaa kufuata?
Siku moja ukitembea barabarani upate mtu ambaye mdomo uko hapa nyuma, Uko nyuma tu hapo kwenye kisogo, lakini macho tu yuko hapo mbele vizuri, nafikiri utatoroka sana.
Kwenye kisogo.
Na hivi ndivyo ambavyo tumefanya ndoa zikawa na mdomo nyuma, macho iko mbele. Sasa vijana wengi wanapoangalia wanaona hapana, hapo hatuwezi kuingia kwa sababu kuna hatari nyingi. Wanaona jinsi ambavyo akina mama na baba wanahangaika kwa sababu wako katika ndoa. Wengine wanaona chuki kubwa ambayo inakuwa katika Walioana na mpaka wanauana, watu wako na mauano, watu wanapigana, watu wanatengana, watu wanatukanana. Sasa mtu anaona kwamba hapo siwezi kuingia kwa sababu mdomo, macho, mapua yanatakiwa kuwa mbele.
Ni mali hatari.
Sasa ndoa nayo, ili kwamba tuweze kufahamu jinsi tutakavyoingia ndani yake, ni lazima kila mmoja ajue jukumu lake. Inasema kwamba wewe ni mke, huwezi kuwa mume. Wewe ni mume, huwezi kuwa mke.
Mke,
Wewe ni mtu mzima, huwezi kuwa mtoto.
mtoto
Kwa hivyo jinsi ambavyo tunavyokaa, mashauri hayo yote yametolewa katika neno la Mwenyezi Mungu.
na Mungu
Kwa hivyo Mungu ametoa nafasi nzuri ya watu kujifunza. Sasa inasema hivi, Yesu alikuwa anafundisha watu, akawaambia amini Mungu, muamini na mimi pia.
na mimi
Sasa hilo neno la kuamini yale ambayo yaliyosemwa na Mungu ni ya muhimu sana. Unajua watu wengine kama sehemu zingine unapata ya kwamba mtu ameamini ya kwamba nikifika umri fulani nimetosha kuoa.
kuoa,
Si umri inahitajika kwamba uwe umetosheleza mahitaji yale Mungu aliweka kuhusu mtu ambaye anaoa na kuolewa.
kuolewa.
Kwa hivyo katika hiyo imani napenda sana vile ambavyo Petro anavyoelezea. Anasema katika Petro wa pili 1:5-7, mwanaume na mwanamke ambaye anataka kuingia katika ndoa kulingana na upendo wa Mwenyezi Mungu, lazima kwanza ajiamini kwamba mimi ni kiumbe cha Mungu.
Cha Mungu,
Na kusudi la Mungu ni kwamba nikikuwa mtu wa kiume kuna wakati nitahitaji mtu wa kike.
wa kike.
Sasa hiyo unaamini, maana Mungu amefundisha hiyo. Ukitengeneza katika hiyo, ukitoka kwa imani hiyo, unaanza kuwa na wema, kwa sababu huwezi kupendwa kama una wema. Mungu anasema kuna ngazi fulani ya maisha. Alafu anasema sehemu ya tatu ni maarifa. Utazungumzaje na mtu ili akukubali? Kwa hivyo unakuwa na lugha nzuri. Hiyo ngazi ya Petro ni nzuri. Alafu inazungumza, inasema hatua ya nne, kiasi.
Kiasi.
Usizungumze ukawa parrot. Unajua kuna watu wengine hawana msingi ya mazungumzo. Sasa unakuwa na mazungumzo mazuri ya kutoa nyoka pangoni. Sasa mazungumzo ya kutoa msichana kwao mpaka akuje, hiyo mpango Mungu alitoa, unakuwa na mtu uliye na mipango.
Mpaka akubali akuje kwako.
Alafu si ya kuharakisha. Hatua ya tano Mungu anasema ni saburi.
Zaburi.
Unasubiri. Anasema nataka kumaliza masomo, vumilieni. Kama huyo kuna habari ya watu ambao wanauana kwamba huyu acha nipenda, kwa hivyo nataka kumwangamiza. Lakini mtu anakuwa na subira.
Subira.
Ona, mke hajazaa miaka 5, yaani umeoa mke hajakuzalia mtoto miaka 5, wewe una subira. Kwa hivyo unamtoa. Sasa hizo hatua zote, baada ya hapo ndio Mungu anasema ya kwamba ndio utakuwa na upendo. Hatua ya mwisho huwa ni upendo. Lakini mtu ambaye anaye yote, hata akiingia katika ndoa, maana ameruka hatua zile zingine Mungu aliweka, hawezi kufaulu. Na hayo ndio ambayo yamesababisha matatizo makubwa ambayo tunayoona katika ndoa ya nyakati hizi.
Mchungaji, mwalimu, asante kwa mawazo hayo. Mchungaji Esther, tunaendelea kuangalia, na unapoendelea kuangalia kwamba misingi imeharibika, ile picha Mungu alikuwa nayo na ile picha ambayo tunaona sasa inakatisha tamaa, na watu wanaishi katika hali ya kuchanganyikiwa. Licha ya kwamba vijana wanapotoka, lakini wazazi pia ni kama hata wao wamepoteza ile dira. Na tutaunganishaje ili kuhakikisha kwamba vizazi, wewe kama mtu Mkristo na watoto wako na kila mtu ambaye unakuja, hata kama si mtoto wako ambaye umemzaa, lakini unaweza kuelekeza. Tutachukua mikakati ipi ili kuelekeza watu katika njia ambayo inastahili?
Okay, nafikiri jambo la kwanza ni kwamba wakati unatembea na kumenyesha, unaweza jikwaa na ukaanguka chini. Wakati mtu ameanguka chini huwa anakaa hapo,
La, lazima utatafuta njia usimame.
Kama ni mpumbavu.
unasimama, kwanza kama ni karibu mahali kulikuwa na watu wengi, unajifanya hata hujaumia, unaamuka haraka haraka, unajaribu kujipanguza na unaendelea na safari.
Unajipangusa.
Wengi tumeanguka katika jamii, lakini kuanguka katika jamii si sababu tosha ya kukaa kwa matope chini. Ni watu, mtu anajua ya kwamba hapa nimepoteza dira na sasa lazima niangalie jinsi nitakavyojikwamua, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ya pili na hata na ya tatu na ya nne. Neema yake ni kubwa sana kiasi ya kwamba anasema ya kwamba wote wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa maanisha ya kwamba lazima umtafute wewe kwa bidii ndio aweze kupatikana. Wakati Utapata ya kwamba wazazi pia wana shida kubwa katika kipindi tunachoishi. Kabisa tumekataa na tumekosa kuwa mfano bora kwa wale ambao ni wadogo, wale ambao kesho watakuwa na jamii, wale ambao kesho wataitwa mume na mke. Ukiangalia dunia saa hii kweli imeraruka pahali. Kuna mahali kabisa imeraruka na inaingiza maji. Kwa sababu gani? Utapata ya kwamba miaka ya nyuma tumekuwa tukiona wasichana wakivaa vibaya sana. Watoto wasichana wanavaa vibaya sana. Zamani hatukuwa tunajua kwamba kumbe mzee pia ama kijana anaweza vaa vibaya. Tulikuwa tunajua tu ya kwamba mavazi ya mwanaume hakuna vile unaweza vaa vibaya because ni longi na koti na shati, full stop. Lakini cha ajabu ni kwamba shetani anazidi kuleta mbinu tofauti tofauti ambazo zinaharibu tena hata na zaidi. Saa hii ukiangalia na unapomulika kabisa na hii kurunzi ya jamii ukiimulikisha kabisa, utapata ya kwamba watu wanaovaa vibaya sana kabisa siku hizi si vijana na wasichana, si wavulana na wasichana wadogo, ni wale ambao wako katika ndoa.
Ni wazee.
Unapata ya kwamba mama tu mkubwa, unajua sometimes unashangaa, unaweza kuwa town wakati kwanza shule zinafunguliwa, mama amekuja na kijana yake, amekuja kumfanyia shopping, mtoto wake amekuja kumfanyia shopping, mtoto ako form 1, ako form 2, ako form 3, ni kijana, ni mwanaume, anakuja town kumfanyia shopping.
Mtoto wake.
Lakini cha ajabu vile huyo mama amevaa, lakini amekuja kufanyia nani? Kijana shopping. How una expect namna gani kesho huyu kijana aitwe kijana? Una expect namna gani kesho huyu kijana aweze kuwajibika na kuweza kuelekeza ndoa yake jinsi inavyotakikana?
Inavyostahili.
Unapata tu ako mbele yake tu ati wanafanya shopping, mama siliti iko hapa hivi. Wacha tusiende zaidi ya hapo kwa sababu tunajionea wenyewe. Kwa hivyo wakati ambapo tunajua ya kwamba kuna mahali tumepotezea mwelekeo, ni vizuri sana tuweze kuita Mungu wetu, kwa sababu ni leo tu ninaona kana kwamba naishi vizuri, lakini kesho nitakapoanza kuvuna madhara, matunda hayo ya kile ambacho nilipanda, ni uchungu na yatakuwa ya ajabu.
Kabisa. Na tunashukuru mchungaji. Kabla tujaenda katika mapumziko mafupi, ni vizuri tunaendelea kulainisha mahali ambapo tumepotea. Tutapataje njia? Kifupi tu.
Katika kitabu cha Isaya 1:18 inasema, ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama maziwa, kama theluji, ikiwa mtasikia sauti na mkarudi.
Njoo.
Unajua Adam na Hawa alipofanya dhambi, kitendo kilichotendeka ni kwamba walikuwa uchi. Matokeo ya dhambi ni kuwa uchi. But it was not a physical nakedness, it was a spiritual nakedness. Haya mambo ambayo yanatendeka ni alama tosha kwamba ulimwengu una upungufu wa chakula cha kiroho. Kutoka kwa sisi watumishi wa Mungu mpaka washiriki wetu mpaka ulimwengu mzima. They have nowhere to copy.
Hawana mfano.
Hawana mfano. Na upungufu huo ndio umefanya watu wamefika mahali ambapo hata wajui wangekula nini, wangevaa nini, wangesema nini. Na katika nchi unaposikia kuna vilio vingi, unapata maskini hana chakula. Kwa mfano kama kule sehemu zingine katika nchi zingine, utapata vyakula havipo, watu wanakula miti, matawi ya miti. Na wengine wanazo chakula nyingi mpaka hawana mahali pa kuweka. Ni kwa sababu tumepungua, na kile ambacho kimetokea ni kitu anaita uchoyo. Uchoyo ni yani ubinafsi, selfishness. Kila mtu anasema kila kitu anavuta kwake. Kwa hivyo lazima tujiulize, wale viongozi wetu wanasema kwamba when did the rains begin beating us? Mvua ulianza lini kutunyeshea?
Na hapo hapo tu mchungaji, tunapoangalia mvua ilianzia wapi? Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, lakini tukirudi tunakuja kuangalia ni wapi ambapo tulikosea na tunatafuta hii njia ama picha halisi ambayo Mungu sasa anataka tuanze kutembea ndani. Kaa pamoja nasi, tunarudi baada ya muda mchache. Mtazamaji, karibu tena kwenye Kurunzi ya Jamii. Tunaendelea na majadiliano kuhusu mada ya Mungu katika familia ama nafasi ya Mungu katika familia. Na huenda unajumuika nasi kwa mara ya kwanza, hiki ni kipindi ambacho kinashughulikia familia na kuangalia mambo ambayo yanahusu familia na huenda yanaleta mgongano ama tashwishi, na ndio tunamulika tukitumia kurunzi ambayo ni neno la Mungu. Tulikuwa tunaendelea na mada kuhusu nafasi ya Mungu katika jamii na kini ama tatizo kubwa liko wapi. Na labda huenda unatazama televisheni hii na uko katika hali hiyo ya kuweza kusumbuka kwa sababu uliingia katika familia labda ukiwa na umri mdogo ama uliingia vizuri, lakini kwa njia moja ama nyingine matatizo na mambo mengi yanasonga familia yako. Tunajaribu kutafuta Mungu anahitaji nini kutoka kwetu. Na mchungaji alikuwa anaendelea kutueleza kwamba kuna njia ambayo tunapasa kuenda kwayo. Mchungaji, tufanye nini ni katika kutafuta njia ambayo ni sawa?
Asante. Katika kitabu cha Mithali 14 fungu la 26 inasema, amchaye Mwenyezi Mungu anatumaini imara, na watoto wake watapata kimbilio salama. Kumja Mwenyezi Mungu ni chemchemi ya uhai, humwezesha mtu kuepa mitego ya kifo. Kwa hivyo Mungu ni wa ajabu kwa sababu hawezi kutuacha bila kutupatia maelekezi. Anasema tu kwamba sisi tukimja Mungu, tukimrudia na tukubali sauti yake, Biblia inasema kwamba kuna tumaini.
Natumaini.
Mtu mmoja akasema kwamba unaweza kuishi bila chakula hata muda mrefu, lakini huwezi kuishi bila tumaini. Unajua tumaini ndio linatupatia nafasi ya kesho. Hata kama haya mambo yapo, lakini kuna kesho. Na hiyo ndio inafanya watu wanaishi kwa sababu wanaamini kwamba something will change tomorrow.
Kitu kitabadilika.
Nataka niseme kwamba dada Alice, Biblia inasema kwamba amjaye Mwenyezi Mungu anatumaini imara na watoto wake watapata kimbilio salama.
Mara.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Zaburi 21 inasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu, nichapopita katika bonde la kifo, hapo ndipo ninaweza kupata burudiko, amani na matumaini.
La uvuli, mauti.
Kwa hivyo mvua imetunyeshea kweli. Ukiangalia mambo vile yanavyoendelea, juzi juzi utasikia mtu amemuua mke wake, mke amemuua bwana wake, watoto wameua baba yao, iko kila mahali, mtu amepigwa risasi na mke wake, kila mtu ana wasiwasi. Nataka niseme kwamba katika ulimwengu na katika nchi yetu tuna hofu. We have all reasons to worry. Kwa sababu haiwezi kupita juma moja kama mtu hajakufa kutoka familia.
Kabla.
Na hiyo ni habari njema, ni habari mbaya, sorry, kwamba dalili hizo zinaonyesha kwamba something is wrong within the family. Na shida tu ni kwamba tulianzisha familia bila mwenyewe. Tumeanza familia tukiwa upande ile mwingine. Na unajua shetani kazi yake, unaposoma kitabu cha Yohana 8:44 anasema kwamba shetani ni muuaji tangu mwanzo.
Tangu mwanzo.
Yeye kazi yake ni kuona kwamba ndoa, watu wanakufa, wana magonjwa, vita, siasa, haya mambo yote, uchafu wote. The devil is very happy. But I want to tell my viewer kwamba there is hope.
Kuna tumaini.
And that hope is now. Na sisi ndio tunaweza kukubali hayo matumaini. Tumrudie tu Yesu. Anasema katika Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Mtazamaji, mtoto wako, mke wako, jirani yako, na hayo yote ambayo yamekuzunguka, Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Familia zetu zote zirudi kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Na Biblia inasema kwamba tutapata pumziko, tutapata rest na tutafurahi. Kwa hivyo that is the solution.
Asante, asante mchungaji. Mwalimu, kurudi urejesho, nitarudi vipi?
Wakati ambapo watu wamepungukiwa, tuna mashauri mazuri kutoka kwa kurunzi ambayo ni neno la Mwenyezi Mungu.
La Mungu.
Ningependa kwamba tuweze kufanya yale mambo ambayo yatakuwa kinyume cha mabaya, kwa hivyo yatakuwa mazuri. Dalili moja ambayo Paulo ameandikia Timotheo wa pili 3, anasema ya kwamba lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwanza ufahamu kwamba Nyakati hizi ni hatari kwa familia, katika biashara, katika kila jambo, hata kwa elimu, kila kitu kuna hatari. Ni vizuri ujue ili kwamba ujiondoe katika hatari hizo. Kwa hivyo moja inasema ya kwamba maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Kweli.
Ningependa kuambia wenye ndoa, baba usijipende peke yako, pendeni mke wako, pendeni watoto wako, pendeni wakwe wako, pendeni, maana huo ndio msingi wa kuwa salama katika ndoa kulingana na upendo wa Mungu.
Watoto.
Pia kama ni mke, pendeni mume wako, pendeni na watoto wako namna hiyo, watekelezeni yale ambayo yanahitajika. Kuna pendo ambalo linakuja hapa linasema kwamba wenye kupenda fedha. Unajua leo watu wengi wametanguliza nafasi zao katika kutafuta pesa sana kiasi ya kwamba hawana nafasi na watoto wao.
Na watoto wao
Unafanya biashara for masaa 14 hauna nafasi. Kwa hivyo usipende pesa kwanza, pendeni Mungu na watoto wako.
Watoto kwanza.
na jamii yako.
Itakuwa hatua nzuri sana. Maana hayo ni maelekezi ambayo yanatoka katika neno la Mwenyezi Mungu. Kwa nini usikosolewe? Hapa inasema wenye kiburi. Watu wana kiburi, hawataki kukosolewa.
Kukosolewa na kuelekezwa.
Na Mungu anatupa mashauri. Biblia inatuambia tena katika Timotheo tu kwamba neno ambalo limehakikishwa, kila andiko lililo na pumzi ya Mungu linafaa katika kuturekebisha.
Ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo mwanafamilia, hata kijana ambao unataka kuingia katika ndoa, pokea mashauri.
Pokea.
Pokea mashauri ili kwamba utakapoingia katika ndoa uwe umemakinika. Usiingie na ujinga, kwa sababu ujinga ni kutojua njia, na kuna nafasi nzuri ya kujua njia. Kwa hivyo njia ni kwamba watu ambao wamepungukiwa. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 inasema ukijikuta kwamba umepungukiwa, ni kujeni kwa Mungu, yeye ni mwaminifu. Mwambie mimi nimepungukiwa. Naye anasema yeye ni mwaminifu na atakusamehe na udhalimu wako wote.
Wote.
Je, ni kiburi? Atakusamehe. Je, ni kutopenda watu wengine? Atakusamehe. Je, ni kumdharau mke wako? Atakusamehe. Kwa hivyo Mungu ako na nafasi ya kurekebisha kila mtu maisha yake ili aweze kwenda sambamba na kumpendeza yeye na kupendeza wale ambao wanamtazamia katika maisha yake.
Asante. Mchungaji Esther, tunaangalia tu hatua ambazo tutaingia ndani ili tuweze kuenda sambamba na vile Mungu anavyohitaji tuweze kutembea katika maisha yetu ya jamii.
Yeah. Okay, kuna jambo moja huwa linanifurahisha sana kwamba Mungu wetu si kama mwanadamu.
Kweli.
Unajua, ingekuwa ni mimi ama ni wewe Alice, naambia mtu hapana, we naye umefanya dhambi zaidi.
Umezidi.
We naye hata umeishi huko nje mbali siku nyingi sana, siwezi nikakupokea ama siwezi nikakukaribisha. Lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa ajabu sana, ni wa rehema nyingi. Na usifikirie ama tusifikirie kwamba wakati ambapo tunateseka katika jamii kwamba ni furaha yake. Yeye haezi furahia kitu ambacho alikianzisha kikiwa kitakatifu kiharibike staili hii.
Kiharibike.
Imagine wakati Adamu anapoamka hivi na kuona mke wake, anasema hii ni nyama ya nyama zangu, hii ni mfupa katika mifupa yangu. Okay, alafu imefika saa hii mtu anasikia ni kama kwa jamii ako kwa jehanamu, yani ni kama anaungua jehanamu kiasi kwamba hakuna amani kabisa, haiwezi kuwa ni furaha ya Mungu. Kwa hivyo kitu ambacho tunasema ni ya kwamba anasema katika maandiko yake matakatifu ya kwamba ajaye kwangu sitamtupa kamwe.
Kweli.
Kwa hivyo ni sisi tu kuchukua jukumu la kujua tumepotea, tuweze kusimama na kutembea kwake. Na tukishatembea kwake ako tayari kuweza kutukumbatia na kuweza kurekebisha jamii zetu na ziweze kuwa jamii ambazo zinakaa salama. Ukiangalia katika kitabu hiki cha Methali 18, kitabu hiki cha Methali 18 aya ya 10 nasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Kwa hivyo hakuna mahali pengine ambapo jamii itapata usalama, ni kwa Mungu mwenyewe tu ambaye anasema ya kwamba yeye ndiyo ngome imara. Kwa hivyo ni matumaini yetu pia na ni matumaini pia ya Mungu kwamba watu waweze kurudi. Na wanaporudi anasema heri yeye anayefanya nini? Afichaye dhambi zake hata samehewa, lakini yeye aziungamae anapata rehema. Kwa hivyo leo tunataka kuweza kujikumbusha vizuri kwamba Mungu wetu ako tayari, mlangoni amesimama akiita wanandoa, akiita watu wa jamii, Ya kwamba waweze kufika katika hali yake ambayo ni hali salama. Kwa hivyo tunajua ya kwamba mara nyingi shetani hukatisha tamaa na kukuonyesha kana kwamba umeisha, lakini ukweli ni kwamba haujaisha.
Kweli.
So long as uko hai, Mungu wetu ako tayari kuweza kukupokea.
Na mausia mazuri sana hayo. Mchungaji, katika makanisa yetu ama mahali ambapo tunaabudia na kadhalika na kadhalika, tunapata familia ambazo hata labda tunazijua zimesambaratika kwa sababu ya mambo haya ambayo tunazungumzia. Misingi labda haikuwekwa vizuri na familia zinaenda zikipoteza dira namna hiyo. Na unajua wakati mwingine watu wanaumia tu na wamenyamaza. Kwa sababu sijui nitaenda kwa mchungaji, nitaenda kwa mama sielewi nitaanzia wapi. Labda utueleze, kwa sababu lazima tuwe na mtu anionyeshe hapa. Leo ukiamka ukienda mahali hapa utapata ushauri ama utaelekezwa. Kwa sababu labda kuna mtazamaji ambaye anasumbuka sana lakini hajui aanzie wapi.
Asante. Nimekwisha enda hospitali nyingi, napata wagonjwa wengi sana, na kila mmoja anaelekezwa kwa mlango ambao kama mtu ana shida ya ngozi, kuna mahali ya skin, kuna mwingine namna hivyo namna hivyo, na watu wanaenda wenyewe.
Anaingishwa hapo.
Wakisikia wana ugonjwa wenyewe wanaenda. Nataka niwaambie watu wa Mungu kwamba hutapata matibabu mahali pengine, matibabu ya familia huwezi pata kwa mganga, hutapata kwa watu washairi, wale watu wa kubahatisha, wale watu wa kusoma, kama vile Danieli 2 inasema kwamba Nebukadnezar alikuwa na watu wengi ambao alikuwa amewaweka waganga. Kwa sababu mahali pengi siku hizi watu wanasema niko na mganga, niko na pesa yangu, niko na elimu yangu. Nataka niseme kwamba neno la Mungu linatuelekeza, na katika kitabu cha Isaya 45 fungu la 22 nasema, nikeukieni mimi mpate kuokolewa popote mlipo duniani, maana mimi ni Mungu wala hakuna mwingine.
Kweli.
Kwa hivyo unaona Biblia hii ni neno la Mungu, na inasema mnigeukie mimi, kwa sababu haya ni matokeo ya ile hali ya ukengeufu. Tulikeuka tukaangalia the other side. Kwa hivyo tukimgeukia Mungu mambo yatabadilika. There is hope. Na ndio sababu Isaya anasema nigeukieni mimi mpate kuokolewa popote mlipo duniani, maana mimi ni Mungu wala hakuna mwingine. You know, marriage is not scientific, it is not geographical, it is not historical. Si historia. You cannot find it in class. Marriage ilianzishwa na Mungu na itakamilishwa na Mungu. Ndio Biblia inasema kwamba yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Na kwa hivyo dada Alice, nashukuru kipindi hiki kwa sababu katika machozi hayo unapupujikwa damu, nataka nikuambie kwamba sasa kuna nafasi. Tafuta neno la Mungu, uwe na Biblia kwa nyumba, tafuta mchungaji akuelekeze, piga magoti kwa nyumba yako mahali pazuri, angalia juu, mwambia Mungu, niko hapa, nimekwisha, nataka nianze na wewe. Mungu atakutumia revelation, atakutumia ufunuo, na Mungu hatakuacha.
Ya kukuonyesha.
Mungu, unakumbuka mwana mpotevu alichukua mali yake akaenda akakula raha akamaliza na akamaliza, na mwisho anarudi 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 hapo, anakuja anasema, alafu baba yake anakimbia anampokea.
Anarudi.
Mimi naulizanga ndugu mwalimu Bosire, is that fair? Mtu amekula mali yake amemaliza, alafu tena anarudi ati, lakini Mungu cannot remember yesterday.
Akumbuke jana.
Anaangalia anasema alimuona kwa umbali na anakimbia anamwangukia. Huyu mtu anachawa, ana mavazi, na anamwambia mwanangu, ulikuwa umekufa, sasa umepona.
Sasa ukumpono.
Ulikuwa umepotea, sasa umepatikana. God does not remember yesterday. He does not count on our mistakes. Yeye ako vile alivyo and is very fair to us. Kwa hivyo familia yetu katika uzito, katika matatizo hayo, nataka niseme kwamba matumaini yapo. Nigeukieni. Na mimi naambia mtazamaji, tumgeukie Mungu na mambo mapya yataanza kwa nyumba yako.
Natumai kwamba tumeanza vizuri. Mwanzo mzuri kwamba tuanze na Mungu katika jamii zetu. Na mtazamaji utakubaliana nami kwamba ni vizuri sisi kuweza kujihoji na kuangalia, je, niliangukia wapi?
Na tunashukuru kwa sababu tumeweza kupatiwa tumaini na tumechorewa picha halisi ambayo Mungu anatarajia katika maisha yetu. Ni ombi langu tu kwamba wewe ambaye unatutizama na unaendelea kujifunza kutoka kwetu hapa, ni kwamba utaanza kujipatia tumaini na kuchukua ile picha halisi ambayo Mungu anahitaji katika maisha yako. Hadi kipindi kijacho, Mungu awe pamoja nawe.